Mimi nadhani kwanza nishukuru serikali kwa ujumla kwa kuanzisha mfumo huu, kwa sababu kwa mara ya kwanza mashindano ya niseme sherehe za tuzo zinafanyika Tanzania, alafu Mbeya, alafu mtu anachukua tuzo nyingi kutoka Mbeya. I say shukrani sana kwa bodi ya filamu, lakini na serikali kwa ujumla kwa kuongozwa na Mama Samia Suluhu. Mimi niseme kwamba sijai kufeel the way na feel leo. Na kitu tofauti kabisa. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa ujasiri wa kusimama pale mbele, lakini kwa mtu mwingine sidhani kama angeweza kuvumilia. Sababu jambo ambalo limekuwa sio la kawaida kwangu kuchukua tuzo 5. Vipengele vilikuwa ni vigumu sana. Kulikuwa na watu ambao wana uwezo kuliko hata mimi, lakini nadhani nimestahili. Ndio maana nimechukua.
Ulikuwa kwenye kategori ambayo ilikuwa ina wababe wa filamu, lakini bado umewabwaga.
Haswa.
Unahisi filamu yako ilikuwa bora kuliko za kwao?
Siwezi kusema ilikuwa bora kuliko zao, ila naweza nikasema ilikuwa na content tofauti na zao. Sababu tumeshazoea Bongo kufanya movie za aina moja, lakini mimi yangu ilikuwa tofauti kidogo, imelenga katika jamii sana, matatizo ambayo tunakutana nayo kwenye jamii yetu. Nadhani labda kwa kigezo hicho ndio kimfanya labda mimi nibuke mshindi kwa siku ya leo, kwa sababu sio kwamba nilikuwa na uwezo mkubwa kushinda wengine, sababu wengine wanatumia kamera kubwa, wanatumia Black Magic, wengine red camera, lakini mimi kwa kutumia kamera ndogo tu tumeweza kuchukua tuzo. Nadhani ni aina ya kazi ambayo napenda kuambia kwamba jamani, zama zinabadilika. Saa hizi filamu popote ulipo. Yaani kwa sababu siku hizi dunia ipo kama kijiji. Unapokuwa unafanya kazi zinaonekana, basi kama kitu ni bora ni bora, sababu kizuri kinajiuza. Filamu ya kwanza kufanya ilikuwa bora, ilikuwa Jeshi la Ukombozi. Nimefanya Mbeya hapa, lakini filamu ambayo ilikuwa ime take over Tanzania nzima. Hicho kitu mimi kinipa moyo kwamba okay, kumbe kufanya kazi tofauti za nikafika mbali. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba kama wewe ni filmmaker, usikate tamaa. Fanya kazi kwa kadri ya uwezo wako, madam tu unafanya kazi nzuri. Hivyo.
Rai yako kwa mashabiki?
Mashabiki msichoke kutufuatilia, lakini pia kuna mtandao wa kijamii, kuna Ben Royal Pictures Instagram, kuna Ben Royal Pictures YouTube. Pale kuna kazi zetu nyingi zingine ambazo zipo, sababu kuna sasa kuna series inaitwa Sisi, kuna Maisha na Muziki, kuna Chaguo, kuna kazi nyingi ambazo tuna posti kule pia. Kwa hiyo msichoke kutufuatilia jamani, msichoke. Pia asanteni sana kwa kura zenu, sababu bila nyie mimi singefika hapa. Asante.
Ben Royal ni miongoni kati ya watu ambao Mbeya sasa wameonyesha sasa Mbeya kuweza.
Yeah.
Na tukiwa tunaangalia hapa tumeona namna ambavyo watu wa Mbeya wale ambao labda pengine umefanya nao kazi kwa kiasi fulani, wale wa Mbeya wale ambao sasa pengine kwa wanakata tamaa, ni matumaini gani ambayo sasa unawapa kwamba Mbeya tunaweza, wasanii wa Mbeya tunaweza, na nini wafanye, wewe ulifanya nini mpaka kufika hapo, nini ongeza?
Kwanza niseme wasikate tamaa kwa sababu Ben Royal Pictures ni kampuni pekee ambayo imefanikiwa kumtoa msanii hapa na kumpeleka Dar es Salaam, anafanya vizuri leo hii. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kukata tamaa. Nahitaji kila siku kufanya kazi, lengo ni kwamba kuwadhibitishia watu kwamba Mbeya pia tunaweza. Mimi wasikate tamaa kabisa kabisa, sababu wako katika mikono salama. Yeah.